Haijatokea toka kuumbwa ulimwengu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haijawahi kufanyika ziara kubwa na ya kihistoria kama leo. Mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, viongozi wote wa mkoa, RPC yuko hapa, Chama cha Mapinduzi mkoa, mwenye kwanza mwenyekiti jamaa mwenye Mkola hivi, alafu anakuja katibu wake mtu mmoja mtamuona baadaye Mtali, alafu anakuja mwenyekiti wa CCM wa wilaya mzee mmoja anaitwa Amadi, mnamfahamu, alafu na katibu wa wilaya, lakini na jumuiya zake zote za mkoa nimewaona pale. Wote wako wapi? Mwepa twamali kazi twamala sasa shosho. Kwa mheshimiwa, lakini vile vile na ngazi ya wilaya mmemuona mkuu wa wilaya, mmemuona mkurugenzi. Yaani lele pachakachaki lelo. Sasa niseme maneno mawili. Cha kwanza ni kushukuru. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa ujio wako. Mkuu wa mkoa ameondoka saa 10:30 Mbozi. Wote mnavyoona hivi wameondoka asubuhi sana kwa ajili ya wapi? Ngwala. Kuja angalau si tuseme kuzindua, si kuweka jiwe la msingi, lakini atasema yeye kuja kuonyesha dira kwamba sasa kazi imefanya nini? Imeanza. Kwa ile luli jamani, ile mambo ya chakachaka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, leo na mimi na furaha kubwa sana. Nimekuja mmenitoa mzigo mkubwa toka nimeanza kuongoza jimbo hili. Kata ambayo ilikuwa inanisumbua na nyie mlikuwa mnaona bungeni wapi? Ni nini jamani? Ngwala. Leo Ngwala ina maji. Leo Ngwala ina mtandao hata kama ni TTCL. Leo Ngwala inataka kupata barabara, ni kama imeshapata. Leo Ngwala ina kituo cha afya. Leo Ngwala kama ulivyosema umeiangalia sekondari. Na tumekupeleka pale kwa makusudi mazima tu. Yaani lazima niseme ukweli. Wala ilikuwa kwenye ratiba. Hata mkuu wa wilaya alikuwa hajui kwamba mimi nitakufikisha pale. Mimi nimekuiba pale nikasema twende ukaniangalizie na sekondari. Umefika pale baba. Na zile hela zote za Uviko ambazo zimebaki umeniambia utanipa milioni 27. Mwende mbele makofi mwe. Hey! Amesema zile hela ambazo zimebaki baki mabaki ya Mkwajuni huko si wapi Udinde alikuwa anajenga shule za Uviko. Amesema zote wakusanye na nondo tulete wapi? Ngwala. Sasa kwa vile umenipa hela. Kwa vile umenipa hela wewe na mimi na wewe tukupapa mukulu mtu ya watu, na mimi natoa milioni 5 kuongezea. Natoa milioni 5 kuongezea sekondari jengo ya haraka sana, na mengine utasema wewe mwenyewe. Lakini la mwisho, kwa vile nina furaha sana, nikiondoka hapa leo, tukiondoka hapa, nataka Ngwala ibaki na lindima. Safi kabisa. Kwa hiyo jamani, mimi nawapenda, nimefurahi sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa Ngwala inakwenda kuwa kama mjini. Ngwala inapata barabara, Ngwala ina maji kama nilivyosema, na kila kitu, kituo cha afya na zahanati na sekondari na umeme. Sasa nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani.
Inajengwa sekondari pale, si ndio? Na nimetoa maelekezo na mkurugenzi, narudia hapa mbele ya wananchi. Wananchi kwanza tunawashukuru kwa nguvu zenu, mmetoa matofali, si ndio? Mmetoa uwanja, si ndio? Tunawashukuru sana. Na Mheshimiwa Rais naye ameelekeza, ameguswa na matatizo ya watoto wenu kutoka hapa kutembea kilomita 48 mpaka Kapalala. Mama kasema, Mheshimiwa Rais kasema, Mgumba, maliza hilo tatizo, nataka wanafunzi wa Ngwala wasome Ngwala mwaka huu. Kwa hiyo cha kwanza, nondo zote zilizobaki tunazileta hapa ili kumalizia yale madarasa mawili. Lakini la pili, zile milioni 26 zilizobaki, 26, 27, 27 zilizobaki kwenye madarasa ya Uviko, ambazo zile hela mama alizotuletea kumaliza madarasa ule kwenye mkopo wa trilioni 1.3 tumebakiza kwa ajili ya uadilifu wa mkurugenzi wa Ngwala, mwenyekiti wa halmashauri ya Songwe, mkurugenzi wa Songwe na timu yake, wamebakiza chenji milioni 26 zimebaki. Hongereni sana mkurugenzi na mwenyekiti, timu yako. Uadilifu mkubwa, kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea kabla ya Mama Samia kuwa madarakani. Zilikuwa hela zikileta hazitoshi, kweli sio kweli?
Na darasa halishi. Lakini madarasa yote yamekwisha na hela milioni 26, 27 zimebaki. Zote hizo milioni 27 zinakuja pale, zije hapo. Na mbunge amesemaje? Ameongeza milioni 5. Natoa maelekezo mengine. Rasi, mwambie mkurugenzi wa Songwe aongeze milioni 8 ziwe 40, ajenge madarasa mapya pale. Ajenge madarasa mapya mawili, halafu wadau
Tuna imani na Mkumba. Tuna imani na Mkumba.
oya. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tunamaliza tatizo lako la elimu. Kwa hiyo ndio maana nimesema Mama Samia amewapendelea sana, mpigieni makofi. Kwa hiyo nyinyi ndani ya mwaka mmoja mtakuwa na shule ya sekondari, ndani ya mwaka mmoja mna kituo cha afya, ndani ya mwaka mmoja mna umeme, ndani ya mwaka mmoja mna barabara inapitika mwaka mzima. Miaka 60 mlikuwa mpiti hivyo. Kweli sio kweli? Nani kama Mama Samia? Na nimesema hivi, yani hii shule kwa nini tulete mkurugenzi ajenge madarasa mapya? Kwa sababu tukimaliza mawili pekee yale ya wananchi, maana yake tuhamishe aidha form 1 na form 2 au form 3 na form 4 pekee. Kwa azma yetu, hizi hela zilizobaki na za mbunge na zile ambazo nimesema milioni 8 aongezee zijenge madarasa mawili, ili yale nayo tunaendeleza. Maana nikisije kuondoka mtendaji yale yanaendelea ili yawe manne. Yakikamilika tunakuja manake wote tunahamisha watoto kuanzia form 1 mpaka form 4 wa kutoka Ngwala wanasoma Kapalala, wanasoma kule Gua. Sambamba na hilo, mkurugenzi pia hakikisha anajenga matundu 6 ya vyoo kwenye shule ile, mawili ya walimu, manake mwalimu wa kike na wa kiume, na hilo mawili, moja mnaweza kusema la nani wenye nani maalum, mahitaji maalum, choo kimoja cha walimu, halafu matundu mawili ya watoto wa kike, matundu mawili ya watoto wa kiume. Nasema hivyo kwa sababu hela tunazo. Mwenyekiti yule ana hela, mwenyekiti yule wa halmashauri hela anazo, na mkurugenzi hela anazo. Tulipitisha kwenye bajeti kujenga madarasa. Sasa Mama Samia kajenga madarasa yote. Kwa hiyo ni maelekezo kwamba zile hela tulizojipangia kwenye miradi ya maendeleo tunazihamisha kwenda kumalizia maboma na matundu ya vyoo kwenye halmashauri zetu zote. Na ndio maana tunazihamisha, tunasema atajenga mkurugenzi sababu hela tunazo. Walipitisha kwenye bajeti kujenga madarasa kwenye kata mbalimbali. Sasa hizo kata zote zimejengewa shule, zimejengewa madarasa, hela tunazo. Kwa hiyo zinakuja kutatua tatizo kwenye kata ambayo haina shule ya sekondari. Kule Udinde tunajenga mpya, si ndio? Kule tunajenga mpya. Kwa hiyo huku nako tunajenga mpya. Ndio maana tunatoa hayo maelekezo ili sasa lengo kwamba tuhamishie nguvu pale ili imalizike haraka iwezekanavyo, ili nao watoto ndani ya mwaka huu wahamie pale, tuwapunguzie umbali mrefu wa kilomita 48 kutafuta elimu. Kwa sababu tuna changamoto ya mdondoko wa wanafunzi katika wilaya ya Songwe. Kwa hiyo miongoni mwa sababu watoto wanaacha shule, moja ni umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ya elimu. Kwa hiyo tumedhamiria kutatua changamoto hiyo.
Saidia sana kwa sababu watoto wetu wanatoka hapa wanaenda kusoma sekondari umbali wa kilomita 45. Mazingira ya pale yalikuwa ni magumu, watoto ni wadogo, boarding yenyewe sio nzuri, watoto tunawapangia majumbani, wanashindwa kujienda wenyewe kama watoto, wanaishi maisha magumu. Mwisho tunasema shule imewashinda, wameshindwa shule, kumbe ni kulingana na mazingira. Lakini kwa kuwa sekondari itakuwa hapa hapa, watakuwa kutoka nyumbani wanaenda shuleni, itakuwa ni vizuri zaidi na ufaulu wao utaongezeka.
Mimi kwa jina naitwa Solomon Anderson Pama, ni mkazi wa kijiji cha Ngwala. Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya elimu. Sasa serikali inajenga mashule, masekondari, lakini bado kuna tatizo kubwa sana la walimu.
Ndio tatizo kubwa ambalo sasa linatukabili hapa, maana sasa idadi ya wanafunzi imekuwa ni kubwa tofauti na walimu. Na pia changamoto nyingine ambayo inakabili sasa wizara ya elimu ni kuhusu sana sana watumishi. Mathalan kwa mfano watumishi wengi, walimu wengi wanahama lakini wengine hawaji. Kwa mfano kunakuwa na wanafunzi 600 katika shule, walimu wanakuwa watano tu. Kwa hiyo wale wanaohama serikali haiwaleti wengine. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo lazima liathiri elimu kwa wanafunzi.